Upatikanaji wa maji ambayo wanatoa maji ambayo yana fluoride ambayo inakuwa inaathiri wakazi wa pale kata za Oldonyosambu, Oldonyowas. Ile fluoride wanasema ukitumia watoto wanazaliwa wakiwa na vichwa vikubwa au wanapata ulemavu, saa nyingine miguu inakuwa ina changamoto kidogo. Hii mnawasaidiaje wakazi wa kata ile pale ya Oldonyosambu kuondokana na changamoto hiyo ya maji ya fluoride?
Asante ndugu mtangazaji. Mamlaka ya Maji ya Arusha inapofanya utafiti wa kutoa huduma ya maji safi kwenda eneo fulani, kuna utafiti ambao unatakiwa kufanyika wa eneo husika, na huo utafiti unakuwa umebeba kitu kinaitwa water quality, ubora wa maji. Mamlaka ya Maji ya Arusha tuna kitengo cha ubora wa maji, kwa sababu maji yanayotakiwa kuifikia jamii ni yale maji ambayo yamethibitishwa, yani vile vigezo vyote vya kitaifa na vya kimataifa. Ni kweli Oldonyosambu kuna hiyo changamoto, ile ardhi ya pale kuna maji ambayo yanatoka yanaleta madhara, yamezidi fluoride na kuleta hiyo changamoto kwa jamii. Lakini maji yanayopatikana kutoka Mamlaka ya Maji Arusha ambayo yanahudumia eneo lile, chanzo chake ni chanzo salama. Ina maana kimepitia zile hatua za awali za kufika kwenye kile chanzo, kuangalia hali ya upatikanaji wa maji wa pale yana ubora gani ili kuweza kuwapatia wananchi. Kwa chanzo ambacho wanakitumia wao ni chanzo ambacho tayari ni kinatumika pia na watu wengine hadi huko mjini. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutoa maji katika chanzo kile ili kuwafikia wale wakazi wa Oldonyosambu. Lakini maji yale yanayotoka pale kabla hawajatumia yanahakikishiwa kwamba yamechimbwa, yametestiwa fluoride, yani vile yale madini yote, kwamba madini yanahitajika katika maji lakini yana viwango vyake, haitakiwi kuzidi. Kwa hiyo ni kutoa hofu watu wa Oldonyosambu. Ni kweli mamlaka inaelewa kuna hiyo changamoto na mamlaka imejikita katika kuitoa hiyo changamoto kwa kuwapatia maji ambayo ni ya mamlaka yenye vile vigezo vizuri vya.